Kuelekea mkutano wa 27 wa athari za mabadiliko ya tabianchi, wadau wamezitaka nchi za Afrika kuweka msimamo wa mambo matatu muhimu kukabiliana na janga hilo. Wadau hao wametoa mapendekezo hayo leo Oktoba 18, 2022 katika mkutano ulioandaliwa na taasisi ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi FORUMCC, uliolenga kujadili masuala mbalimbali kuelekea mkutano wa 27 unaotarajiwa kufanyika Novemba nchini Misri.
Sasa hivi kila mwaka tunakutana nchi mbalimbali, na huu ni mkutano wa 27 ambao unafanyika huko Misri, na kwamba mbona mambo ni yale yale. Kikweli mabadiliko ya tabianchi ni eneo ambalo wazungu wanasema very tricky. Ni eneo ambalo halijanyoka kwa sababu mabadiliko ya tabianchi sisi wa Afrika tunaliangalia kwamba ni swala la kimazingira, lakini wenzetu wanaangalia swala la mabadiliko ya tabianchi kama ni swala la kiuchumi na swala la kibiashara. Sisi tunalalamika mashamba na mazao, wao wanaongelea masuala ya viwanda vikubwa na innovation ya hali ya juu ambazo zinachangia uzalishaji wa hizi gesi joto mbalimbali. Kwa hiyo kuna tofauti ya sisi namna tunavyoliangalia swala la mabadiliko ya tabianchi wa Afrika na jinsi ambavyo wazungu wanaliangalia swala la mabadiliko ya tabianchi. Wao ni uchumi wao, wao ni roho za uchumi zao, na ndio maana hakuna makubaliano ya haraka kwenye haya majadiliano ya kimataifa, kwa sababu kila anayekuja pale analinda interest ya nchi yake. Kipaumbele ni chumi zao.
Takwimu zinaonyesha kwamba nchi kama za Afrika hazichangii sana katika kuzalisha hewa ya ukaa ambayo inaharibu sana mazingira, lakini madhara makubwa sana yanatupata sisi kwa sababu tuna uwezo mkubwa wa kustahimili au wa kukabiliana na yale majanga. Kwa hiyo kama nchi za Afrika na Tanzania kwa ujumla, kwenye huu mkutano unaokuja wa 27 wa mabadiliko ya tabianchi, tungependa sana nchi zilizoendelea ambazo zinazalisha kwa kiwango kikubwa, sisi tunazalisha kama 3% tu ya hewa ya ukaa ambayo inaharibu mazingira sana, wao basi waweze kusimamia na kutoa zile fedha ambazo waliahidi kwa ajili ya kutusaidia sisi kuweza kustahimili na kukabiliana na haya majanga ambayo sisi tunayapata tukiwa hatuzalishi au hatuathiri sana mazingira kama walivyo wao. Kwa hiyo tungependa wao waweze kuhakikisha kwamba zile ahadi zao za kutoa fedha wanazisimamia na wanazitoa hizo fedha ili ziweze kusaidia miradi mbalimbali katika nchi zetu na tuweze kufanya nchi zetu ziwe salama na sehemu nzuri ya kukaa, na vile vile dunia iweze kuwa sehemu nzuri ya kukaa kwa watu wote.
Tunadhani ni muhimu sasa kuwa na nguvu ya pamoja na kuwa na sauti za pamoja zilizokuwa jumuishi ili kuweza kupeleka kuziwasilisha kwa wahusika ambao ni watunga sera lakini wafanya maamuzi, tukiwa tuna mahitaji muhimu kama manne. Namba moja ni upatikanaji wa fedha wa kuweza kuhimili mabadiliko ya tabianchi. Kama mlivyoona, ukame unaendelea kuongezeka na mafuriko yanaendelea kuongezeka, na hivi vitu vinakuja kwa muda mfupi, baada ya miaka mifupi mifupi, ukilinganisha na zamani ambapo tulikuwa tunaweza kusubiria hata miaka 5, 7. Sasa hivi ni miaka 2, ukame unarudi na chakula hakipatikani. Kwa hiyo tunahitaji pesa ili kuwasaidia hao sasa ambao tayari wameshaathirika, lakini kuimarisha ustahimilivu wa mabadiliko ya tabianchi. Namba 2 ni kupaza sauti pia, kuweza kuwa na sauti ya pamoja ya kupunguza ongezeko la gesi joto ambalo linaongezea uharibifu wa mazingira hasa kwenye nchi zilizoendelea, nchi za Ulaya na Marekani. Hiyo nadhani na lenyewe ilikuwa ni muhimu. Namba 3, kuna baadhi ya maeneo ambapo mabadiliko ya tabianchi, athari za mabadiliko ya tabianchi zimeshazidi kiwango cha kuhimili. Mfano, unakuta kuna maeneo mbalimbali ambayo yalikuwa yamejengwa majengo, yale majengo yameondoka. Hata ufanye nini, kama beach imeondoa ile nyumba, hauna cha kufanya. Kama kulikuwepo na kaburi la babu yako likaondoka na mafuriko, huna cha kufanya na hatuwezi kukupa pesa zozote urudishe lile kaburi. Sasa kwa sasa hivi kwenye mahitaji yetu kwenye mkutano huu ni kuhakikisha hicho kipengele hakina fedha kwenye mjadala huu wa Umoja wa Mataifa. Tunadhani ni wakati mwafaka sasa na hiki kipengele kianze kujadiliwa. Kwa kimombo tunaita loss and damage.